Cheza kwa maringo, kwa maringo. 1 2 3 3. Wengine sijui, ila mimi Bwana, ila mimi Bwana. Bwana aliyekuwa pamoja na wewe. Si mimi, si akili zangu, e Baba. Inua sauti mwambie ni wema.
Kati ya neema iliyoachiwa Baba kwa jina la Yesu, na yule azuiaye, yule mwenye vita akazuiliwe katika malango yao, ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuipate sifa sasa, watu wamtolee Bwana. Njoo tu unacheza unafurahia. Ringa kwa Yesu wewe.
Ringa.
Hujawahi kulipia hiyo pumzi ambayo ipo hapo saa hii unaitumia wewe.
Twende, twende, twende.
Yeah. Ndio. Ringa kwa Yesu wewe. Walio kwa Yesu wanatembea kwa ujasiri. Walio kwa Yesu wana uhakika.
Twende.
Hindi watapambana na wewe, lakini hawatakuweza, kwa kuwa Yesu aliye mshindi anakaa ndani yako.
Yeah.
Repesata yapasheposa rimaka riteriobosa roposhekarabos. Nyanyua mikono juu namna hii. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Mungu uliye hai, hawa watu wako wanakupenda, wanakupenda. Ninaomba sasa ufungue malango yako wauone upendo wako, ule upendo ulioruhusu katika msalaba wa Yesu, ukamfia mama huyu kwa ajili ya ndoa yake, mama huyu kwa ajili ya watoto wake, mama huyu kwa ajili ya kazi ya mikono yake, kijana huyu ambaye Mungu uliye hai umemtazama tena kwa kumkumbuka. Umkumbuke ukimwambia rudi njia iliyokuu, na wewe Bwana ukamwonyeshea mpasayo. Ninakushukuru, ninakutukuza ikiwa ni siku ya tatu. Roho Mtakatifu, naiomba nguvu, naomba uweza, naomba mamlaka. Watu hawa.
Sema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele, milele na milele. Amina.
Amen. Leo ikiwa ni siku ya tatu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Nikukaribishe wewe ambaye ni siku ya kwanza kuja, na leo iko package yako utapokea tu. Nimefurahi kukuona mwinjilisti rafiki yangu, karibu sana. Wasalimie watu wa mtaani kwako. Hemu wako wapi watu wa mtaani kwa mwinjilisti? Punga mkono namna hii. Amen. Amen. Yaani tukiwaona wengi sasa tutafurahi. Shangwe yetu sisi ni watu kuambia waje kwa Bwana. Alafu kwa Bwana kuna raha sana. Paulo akasema ninaweza kujisifu kwa sababu nina Yesu. Lakini nisingekuwa na Yesu sina haja ya kujisifu. Ila nikiwa na Yesu sehemu yoyote naweza nikajisifu kwa sababu Bwana yuko ndani yangu. Amen. Kwa hiyo basi na wewe unaweza ukawa unajisifu tu kwa kuwa Yesu yuko ndani yako.
Alafu nasema nilifurahi nilipoenda nyumbani kwa Bwana. Huo unamwambia jirani, karibu nyumbani kwa Bwana kuna raha sana. Amen.
Amen.
Leo ni siku ya tatu. Ninaomba nikumbushe mambo haya kadha ya kwamba kama una maombi ambayo unataka Mungu akutendee wiki hii, uzuri ambao Mungu ananisemeshaga anasema hatuna sisi majibu ya mkopo. Bwana ametupa majibu ya papo kwa papo. Andika maombi yako alafu leta madhabahuni.
Amen.
Sio mimi ninaojibu. Ukiandika mtegemee Mungu aliye hai na Mungu wa pekee, kwa sababu wako Mungu wengi. Amen. Mungu aliye hai na wa pekee. Alafu mwambie Bwana, waraka huu nimekukunjulia wewe kwenye madhabahu. Nafikiri kuna utaratibu wa sanduku la maombi. Okay. Wataweka hapo kwenye chombo, alafu yatakaa madhabahuni na yatakuwa yanaombewa. Tutakuwa tunayaombea morning glory, alafu yatakuwa yanaendelea kwenye semina. Nikushangae wewe ambaye unapenda kulala. Yaani mtu ukiona anapenda sana kulala, kuna shida mahali. Alafu wanawake hamtakiwi kulala kabisa. Unalalaje wewe mwanamke wakati umeandikiwa? Ngoja niwape kidonge kidogo. Mwanamke umeandikiwa kuamka kabla ya wengine wote kuamka. Amkia kwa Bwana. Bwana. Ninakushangaa. Hebu mwambie mwanamke, mgeukie, mwambie nakushangaa wewe. Alafu mbona kama sio mkali? Hebu kuwa mkali kidogo kama mimi. Hebu sema nakushangaa wewe. Mungu awabariki. Somo nililopewa linasema hivi: kanisa na nyakati za mwisho. Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 7 anasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Na nikasema mambo mengi sana ambayo yameshatokea yanayoashiria kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kwamba Yesu muda wowote anakuja kulinyakua kanisa lake. Ni mambo mengi yameshaandikwa, najua ni wasomaji wazuri kabisa wa maandiko. Kwa hiyo ninakazia kitu kimoja kikubwa ya kwamba iweni na akili. Hebu mwambie jirani kuwa na akili hapa.
Kuwa na akili.
Hebu mwambie kuwa na akili. Kwa hiyo mambo yanahitaji akili, na mkae katika sala, na mkae katika kuomba, na mkae kwenye ibada. Anasema iweni na nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho zimebeba uharibifu. Nyakati za mwisho zimebeba vitu ambavyo ukivitazama kwa macho ya juu juu unaona ni Mungu, lakini ndani yake pana roho ya uharibifu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jana tumeangalia Mungu akatupa password ya ajabu mno ya kuruhusu tu msamaha, alafu na wewe ukafunguliwa lango lako. Ni wangapi wameliruhusu msamaha jana? Nyanyua mkono namna hii. Ah, kumbe kuna wengine bado. Okay, tutasonga mbele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona namna ambavyo tunatakiwa kumtwisha Yesu fedhea tulizo nazo sisi. Maumivu yetu tumpe Yesu msalabani. Roho zinazodanganya zinaharibu sana jicho na sikio. Na kasema nyakati za mwisho zinapambana sana na aina ya kusikia kwako. Nikazungumza nikasema watakatifu walio wengi wanapenda kusikia vyakula visivyojenga. Nikasema hawa watakatifu wanaojiandaa kwenda mbinguni wamekuwa ni watu wanaopenda kula kila aina ya chakula. Nikazungumza hivi, shetani anaweza kumtaja Yesu. Kwa nini? Yesu ni mfalme wa wafalme. Iwe ni kuzimu, iwe ni mbinguni, yeye ni mfalme. Maandiko yanasema ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote viliumbwa katika yeye, na pasipo yeye akikutokea chochote. Kwa hiyo kama ni giza, na lenyewe liko ndani ya uwezo wa Yesu Kristo, lakini halitendi mapenzi yake. Nikakwambia hivi, Habari ya kusikia Bwana Yesu asifiwe na mashetani yanasema tu sio shida. Hakuna mwingine anayeweza kusifiwa. Maandiko yanasema kwa jina la Yesu litasifiwa mahali pote mpaka miisho ya nchi. Jina la Yesu linasifiwa. Kwa hiyo nikakwambia mteule, acha kudanganyika na kusikia watu wanasema Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema tunanena kwa lugha. Watu wanasema tunaomba sana. Karoni hao ni roho zilizobeba tu sura, lakini ndani yake ni mashetani. Lazima utembee katika level ya ufahamu. Hebu mwambie jirani, tembea kwenye level ya ufahamu.
Tembea kwenye level ya ufahamu.
Hebu sema sasa kitu cha leo.
Sasa kitu cha leo
kinasema hivi, ngeusha kanisa. Ninataka unidake vizuri. Shetani katika sura ya Mungu ili kuliharibu kanisa, kulikengeusha kanisa, ili kuliteka kanisa, ili kanisa kuliondolea moyo wa ibada. Maanake Mungu anapokuwa anakutazama, anautazama moyo wako. Una uwezo wa kumkabili kiasi gani? Una uwezo wa kumruhusu akae kama madhabahu kwa kiasi gani? Kwa hiyo shetani anakuja amevaa sura, ukimtazama unafikiri ni Mungu, lakini ni shetani amevaa tu vazi, ndani yake ni mbwa mwitu. Yesu akasema maneno haya, nyakati za mwisho watatokea wengine wakisema sisi ni Kristo, wamevaa vazi la kama kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Ukitazama kwa macho unaona ni mtu, lakini kumbe ni shetani. Hebu sema kumbe ni shetani.
Kumbe ni shetani.
Nyanyua mkono juu, sema kumbe ni shetani.
Kumbe ni shetani.
Hebu sema kumbe ni shetani. Hebu sema leo hii, ewe shetani uliyevaa sura ya Mungu, leo ninakufunua kwa jina la Yesu. Hebu sema uliyekuja kwa sura ya kuomba, leo ninakufunua na malinda yako yawe wazi kwa jina la Yesu. Hebu sema sadaka yangu Bwana ameiona, niliyoipatanisha na damu ya madhabahu, damu ya Yesu. Hebu sema shetani uliyekuja kwa sura ya mtu mzuri, lakini kumbe ni shetani. Hebu sema leo ninakufunua kwa jina la Yesu. Hebu sema ninakufunua kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwenye huduma yangu ninakufunua kwa jina la Yesu. Hicho ndio tunataka tufanye sasa hivi. Kwa kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 24, sura ya 24, Mathayo sura ya 24 ule mstari wa 11, alafu tutasoma mstari wa 24. 11 anasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea. Emsema manabii wengi wa uongo watatokea.
Manabii wengi wa uongo watatokea.
Yaani nikiwa nasema ukiri kiri kweli kweli, kuna wengine kama wananishangaa vile. Emsema manabii wengi wa uongo watatokea. Wapo mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Twende mstari wa 24. Mstari wa 24 unasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hapa ndo huwa napata hasira hapa. Hata yamkini na walio wateule. Huwa ninapata hasira kwenye hili eneo. Jana nilitoa ushuhuda wangu bibi uliokuwa unanihusu. Nikasema mama mmoja amekuja anaitwa pastor. Yaani akishika maiki unamwona ni pastor. Amekuja kazini kwangu anasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nikasema amen.
Yesu ni Bwana nakupenda, yani akanipanga na mimi sikuomba. Ndio maana naambia, yani roho yoyote inayotokea kwa namna yoyote, mtu wa Bwana omba. Nikakwambia jana, nikakutana na makristo ya uongo yakatokea, yakasema mimi ni pastor. Nikasema okay, unaitwa pastor nani? Akanitajia mwanamke, akasema Mungu amenipa huduma ya uimbaji. Na mimi kwa sababu ameshajenga urafiki na mimi, shetani hawezi kukunyoosha mpaka hakikisha amekujua vizuri mpaka ndani. Akajiingiza nyumbani kwangu. Nimewaambia jana waliokuwepo. Na mimi sikuomba kwa sababu wanataja Bwana Yesu asifiwe. Miaka 3 iliyopita. Kumbe nilikuwa ninapelekwa kwenye darasa ya kwamba ngoja unyooshwe kwanza, akili kikukaa ujue kuomba. Na kweli akili ilinikaa. Nilipoteza 2 milioni. Ila nimeokoka, Roho wa Bwana yu juu yangu. Najua kuuliza kwa Bwana. Lakini sikuuliza. Watakatifu ni wengi wako hapa, wastahili yangu mimi ambayo ilinitokea. Ni wengi. Sasa usije ukajifanya. Ya, unajua kuna Wakristo wengi, mchungaji nikwambie, yani wanajifanya kama vile hawana shida, hawajabanwa, lakini wanateseka. Mimi ninazungumza cha kwangu kilichonipata, ya kwamba mtu ametokea nyumbani kwangu anasema Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamwamini, sikuomba, sikwenda rohoni kuipima ile roho inayosema Yesu ni ya Mungu au ni shetani. Ndio maana leo ninafundisha shetani katika sura ya Mungu. Shetani anatokea kama Mungu. Maandiko yanasema kwamba wanajigeuza kama malaika wa nuru. Ukitazama unasema huyu ndiye ni malaika Bwana amenishushia, kumbe ni shetani. Anautafuta uhuru wako apate kukuteka. Sasa sikia, hata yamkini na walio wateule. Bwana ameniteua, ameniweka chini ya jua nifanye kazi yake, lakini mashetani yamekuja, nikakengeushwa niliye mteule. Watu wa design ambao mimi ilinitokea, kanisa unaweza ukakuta ni wote. Kwa nini? Ni nyakati za mwisho na hawajafahamu. Wengi wamefanyiwa vitu vya udhalimu makazini, manyumbani, wametekwa, hawajui. Watatokea makristo wa uongo, manabii wa uongo. Yaani shetani hatatokea kama ambavyo mnacholaga kwenye makaratasi, ana mapembe huku na pembe huku. Anatokea akiwa amevaa vizuri, alafu anasema oh Lord, Yesu yu juu yako. Kumbe ndo anaenda kukumaliza. Na wewe kwa sababu ni mvivu wa kuomba, huwezi kuomba. Kwa nini asikunyoshe? Hebu mwambie jirani, kwa nini asikunyoshe? Utanyooshwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe ushuhuda mwingine. Tunafunua makristo ya uongo. Nikiwa ninakaa pale Kilakala, Bwana alinipa ajenda ya kuhakikisha kila siku jioni ninaomba na nina maombi ya ukorofi. Mnayajua maombi ya ukorofi ninyi? Yaani maombi ya ukorofi ni ya kuamua anga lisitumiwe na mashetani. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nasema anga ninalolikaa mimi hawatatumia mashetani. Kwa hiyo nikawa wakati mwingine natoka nje, ninatembea pale nasema Bwana umeniweka hapa, anga ile halitatumiwa na mashetani. Nikakataa. Mashetani yakaenda yakakaa yakaumia. Yakasema tufanyeje sasa, huyu mtu tunampata kwa namna gani? Yakapanga kikao chao. Yakasema huyu jamaa tumpelekee mtu aliyejifanya ameokoka ili tumpate. Yakapanga kikao chao. Siku moja nilikuwa nina duka pale njia panda, kwa chuki la kala pale njia panda kwenda Madizini. Nilikuwa nauza mambo ya nafaka. Sasa mdogo wangu yule kule nyuma akawa yuko dukani pale, alafu na mabinti wanaofanya kazi pale dukani. Akatokea mama akamwambia, yani mkianzaka kusali pale ule muda wa saa 2:30, yani ndani yangu huwa ninasikia amani kweli, niungane na ninyi. Yani mnaimba vizuri. Sasa Mungu amenipa neema ya kuwa na waimbaji nyumbani kwangu wengi tu. Kwa hiyo tukiimba utafikiri pale tumerekodi. Kwa hiyo akawaanjia kwa njia nzuri kabisa, akawaambia, yani tunapenda kweli, yani ninapenda kweli, lakini leo ninataka nije. Sasa mdogo wangu akamwambia karibu njoo. Na mimi hiyo siku nimeingia Mchana, nimeingia zamu ya mchana, niko pale kazini napiga zangu kazi. Sasa imefika saa 2 kamili, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ondoka kazini, nenda nyumbani. Nikamwambia mbona hii ni harati tena ya mkazo? Nikamuuliza Roho Mtakatifu kuna kitu gani? Nikampigia simu mke wangu nikamwambia upo nyumbani? Akasema eh. Akasema uwahi kurudi, ni muda wa ibada. Nikasema sawa. Ananiambia uwahi kurudi ni muda wa ibada, kama nafasi yake tu kunikumbusha baba kwamba usije ukapitiwa, uwahi kurudi. Wanawake mko wapi? Hebu nipungie mkono namna hii, muwakumbushe waume zenu kwa jina la Yesu. Nikakimbia nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikamkuta mdada mmoja tu hivi, alafu ana katoto kadogo kadogo tu kadogo, alafu yuko pale nyumbani. Sasa kwenye kutembea tembea, uone namna adui anavyotengeneza mikakati. Kwenye kutembea tembea njiani kutoka kazini kwenda mpaka pale nilikokuwa nakaa madizini pale Kilakala, nikawa ninasalimiana salimiana kidogo na watu. Kwa hiyo ikafika saa 2:30 muda wa ibada. Kwa hiyo familia ikaanza sasa ibada. Na ninaingia nyumbani nakutana na yule dada yuko vizuri, anashandarize kabisa. Anapiga makofi, anapiga makofi, anashandarize. Na wanashandarize na vijana wangu hawajagundua kama walishatekwa na mashetani yaliyokuja kwa jina la Yesu. Hey! Nikaingia mle ndani, nikamsikiliza Roho Mtakatifu akaniambia, sikiliza mwanangu, umeshavamiwa. Nikamuuliza nifanyeje? Akasema interrupt, anza upya. Nikamwambia stop mnachokifanya. Ninaona hapa mna mgeni nyumbani. Hivi uliwahi kuwaza mtu anastopisha ibada? Kama wewe uliokoka unamuonaje huyu? Si unasema yani huyu mbaba kashakuwa shetani. Mtu aliyeokoka, hawa ndio watu tulionao, warokore wanaoenda kwa utaratibu bila kumsikiliza Roho Mtakatifu, wanaokuambia sisi hii ni dini yetu, wanaokuambia sisi huu ndio utaratibu wetu. Hao ndio warokore wasiomsikiliza Roho Mtakatifu. Nikastopisha ibada, stop. Nikamwambia ninaona mna mgeni hapa nyumbani. Hebu mgeni naomba ujitambulishe. Nimeingia, naomba ujitambulishe. Akasema mimi, sauti yangu hii, lakini yeye alitoa ya kwake. Mimi nimeokoka, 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 nampenda Yesu. Okay, unampenda Yesu. Nikamuuliza Yesu huyu huyu ninayemtumikia? Huyu huyu niliye naye mimi. Akasema nimeokoka. Nikamuuliza umeokokea kanisa gani? Akasema kanisa moja liko juu la wazungu. Rohoni nikasema nimeshapangwa. Nikasema hapa wamenipanga, usemo wa vijana. Hilo kanisa. Akasema liko kanisa moja la wazungu kule juu, ndio nimeokokea kule. Nikamwambia okay, kilichokuleta nyumbani kwangu, nimesikia mara nyingi mnaimba, mnaomba, sasa na mimi nimesikia ndani yangu. Ila nilikuwa kila nikitaka kuja, ninasikia moyo unaenda mbio, wakati mwingine nikikaribia kuingia hapa ndani, nguvu zinaniishia tu, ninarudi nyumbani. Nikasema kumbe, yani shetani anataka kunipanga. Sasa Mungu anamfunua malinda yake. Hebu mjue huyu ni muongo, mjue huyu amekuteka tu, amekuja hapa. Nikamwambia okay, nyanyua mikono yako juu, nataka nimuite Mungu ninayemtumikia mimi atokee saa hii. Mama wa watu wakanyanyua mikono juu. Nilitamka maneno matatu tu. Nilisema Mungu uliye hai, ninayekutumikia, uliyeniita, uliyeniweka hapa, ninatamka leo ijulikane ya kwamba we upo. Wakati namaliza kusema ijulikane ya kuwa we upo, nilikuwa sijawahi kushuhudia mchawi anapaa. Niliona mtu anajaa mwenyewe kwenye dirisha, anapigwa na dirisha, halafu anarudi chini. Nikasema kumbe tuna kamtambo hapa kameingia. Hapa tujawahi kujua kamtambo kameingia, kakishandaraizi Yesu, Yesu. Wewe, wewe. Ninyi watakatifu ninyi, kuweni makini. Hata hapa inawezekana wapo eti. Inawezekana eti wapo nao wanakuja kupima. Karibuni katikati ya wingu tutajua cha Bwana kitasimama. Tukapiga ile roho. Sasa sikiliza, wakati tunapiga mashetani, yani mashetani unajua yanakomaa, hayakubali kushindwa kiurahisi. Tukaipiga ile show, tukaipiga kweli kweli. Sasa na mdogo wangu ana hasira pale, Felix ana hasira kweli, akapiga kweli kweli kwa hasira, anambia mwachie, Mruhusu aende, alafu mkaribishe tena aje. Tukamwambia karibu uje na kesho, muda wetu wa ibada ni huu. Akajitera kurudi tena. Nikasema kumbe wachawi ni wajinga. Yaani siku hiyo tena nikasema hata kazini siendi, nimsubiri. Hivi hiyo siku nilivyomsubiri alikuja hakuja? Hakuja. Ha, kumbe hakuja, akaja kesho yake. Siku ambayo sijamsubiri, siku niliyemsubiri hakuja, ile siku ambayo nasema haji tena huyu ndiye akaja. Sasa alipofika nikakuta wadogo zangu wameshaanza kumnyoosha, nikaingia na mimi. Nilivyoingia pale nikamwambia, "Hebu ngoja tuongee sasa, niambie, wewe umetoka wapi?" Akasema unayeniona mimi hapa. Akaanza kuwapanga vyeo vya wachawi wake. Akasema mimi nimetumwa na mkuu wa uchawi wa eneo la kwetu Kilakala. Nimesema Kilakala ili kama kuna agent hapa akatoe taarifa kwamba nimesema Kilakala. Kwa hiyo ndiye amekutuma, uje kufanya nini? Unatuharibia kazi ili anga litumiki. Kwa hiyo tunataka tukutoe kwenye ile. Naambia mtoe mtu kama mimi, haiwezekani. Kupiga, akasema kwa sababu umenizidi nguvu namuita, akamuita sijui nani jini fulani hivi, wakataja majina ya majini. Nisikilize, ninachotaka nikiseme, wako watu Mungu aliwakusudia wana nguvu za maombi. Yesu ni majeshi yenye nguvu. Kwa sababu ya kukosa akili kwenye nyakati hizi za mwisho walipokea mashetani. Baada ya kupokea mashetani yakawaua, wamekuwa ni wa kawaida. So unakuta mtu anaingia kwenye maombi pa kasa pasa, anafikiri anaomba, kumbe ngoma ilishabadilishwa, haipo tena. Ndio watu tulio nao, ndio watu tulio nao nyakati hizi. Shetani katika sura ya Mungu kulikengeusha kanisa, kuliharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia hivi, hakuna uongo bila ukweli ndani yake. Hawa manabii wa uongo sio kwamba wanaanzisha kitu cha kwao. Manabii wa kweli wapo. Manabii wa kweli wapo. Okay, ngoja tuende kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa 6. Hebu nisomee Hesabu 12 ule mstari wa 6. Nataka nikwambie, shetani anageuza tu ukweli, kukengeusha, lakini nabii wa kweli yupo, na hapa kanisani yupo nabii wa kweli. Nabii wa kweli yupo ambao Mungu anataka kujifunua kwake, ambao Mungu anataka mpe vile ambavyo anataka kanisa liende. Nabii wa kweli yupo. Anasemaje?
Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
sikilizeni basi maneno yangu.
sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati. Haya ni maneno ya Bwana, anaongea na Musa. Akiwepo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake
mimi Bwana nitajifunua kwake. Kwa hiyo nabii wa uongo haji kwenye njia ambao sio sahihi, anakuja kwenye njia ambao umepewa ni haki yako. Ukiangalia angalia anazungumza, unasema yes, huyu ni Bwana amejifunua kwangu, kumbe ni nabii wa uongo. Na Bwana anasema akiwepo nabii kati yao, mimi Bwana nitajifunua kwao.
katika maono, nitasema naye
Katika maono nitasema naye, katika ndoto.
katika ndoto.
Kwa hiyo roho ya unabii ndani ya kanisa ni msingi. Maandiko yanasema kanisa linajengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo msingi huu wa mitume na manabii, mchungaji ndiye anakuja kuchunga ili kanisa litembee, lakini msingi ni wa mitume na manabii. Kwa hiyo ili shetani akuteke, aliteke kanisa la Yesu, anakuja kwenye msingi ule ule. Hebu nifunulie hilo andiko. Kanisa atokee mwanaume aliyeokoka anayeimba praise, atokee na yeye anaenda anajifanya, anaanza gharama tu ya kuimba, na yeye anaimba anaimba, alafu kanajifunza kunena kwa lugha, nako kanaanza kananena kwa lugha ili kakupate kiurahisi, na umejaa. Kwa hiyo humuombi, umemkasirikia Mungu, ni ujinga wako, acha kumkasirikia Mungu wewe. Lakini ni njia ni ile ile. Anasemaje?
Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20,
Mmejengwa juu ya msingi
Mmejengwa juu ya misingi
wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo habari ya kanisa kukua na kuongezeka, spiriti ya utume na unabii ni lazima, ni lazima. Liharibiwe, lazima waje kwenye msingi ule ule. Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema hivi, kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Ili manabii wa uongo waliharibu kanisa lisiongezeke, lisikue, lisikutane na Mungu. Wanakuja kwenye msingi, wauharibu msingi. Alafu haki ya kanisa kuongezeka kwenye vipawa na karama kwa ajili ya kuhudumia mwili wa Kristo havisimami. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono namna hii kama tuko pamoja na tunaelewana. Haleluya, haleluya. Mungu anazungumza na nabii Yeremia kwenye Yeremia 1 mstari wa 5 anasema, kabla haujaingia katika tumbo la mama yako nalikujua. Kabla hujatoka katika tumbo la mama nalikutengenezea msingi, nalikufanya uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu, ili kazi yake itendeke chini ya jua, ni lazima awe na nabii. Sasa nabii ni nani? Nabii ni jicho la Bwana na sikio la Bwana. Mtu yeyote anayeweza kudownload vitu vya rohoni akavileta mwilini, huyo ndiye nabii wa Bwana. Anaona na kusikia. Ndio maana jana nilizungumza habari ya sikio kwamba linaharibiwa kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya vitu visivyofaa watu wanavyovisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa linaniuliza swali, ninalisikia hili swali ndani yangu kwamba tutawajuaje sasa manabii wa uongo kama na humu kanisani wamo, tutawajuaje? Hebu muulize jirani, utawajua hivi? Hebu mwambie jirani, utawajua hivi? Namba 1, neno la Bwana ni lazima lithibitike kwenye huo unabii. Basi msingi wowote wa unabii ni lazima neno la Kristo. Msingi wowote wa unabii ni lazima neno la Kristo. Kitabu cha Yeremia 1:12 anasemaje? Yeremia 1:12 ni lazima msingi wa neno. Hakuna unabii wowote ambao haujabeba neno. Mtu yeyote akitokea, Bwana amenionyesha, Bwana amekuonyesha, muulize amekuonyeshaje? Akutamkie neno. Hana neno, huo unabii ni batili. Sasa watakatifu wengi ambao wapo chini ya jua nyakati za mwisho wanapenda kuona, wanapenda kusikia, lakini hawana neno ndani yao. Hicho kitu cha ajabu hawana, kwa sababu wanapenda kuwa na unabii, kuona kwa macho. Kwa hiyo kinachotokea, shetani anakuja anaanza kuwaonyesha, wakifikiri ni Mungu, kumbe ni shetani. Kwa hiyo unabii wowote lazima ubebe neno la Kristo. Ndiyo mwanga wetu, ndiyo nuru yetu, ndiyo kioo chetu. Mstari wa 12 anasemaje?
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Kwa hiyo kuona kwako, ili kuona kwako kuwe ni vema, ni lazima neno la Bwana alione. Ni lazima aone harufu ya neno lake lililotoka kwenye kinywa, alafu apate kuyatimiza. Ndio maana nabii nyingi sana hazitimizwi. Kwa nini? Hakuna neno la Bwana. Fungua kitabu kile cha Petro wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 20 na 21. Jua neno hili kwanza,
Kwanza, ya kwamba hakuna unabii
ya kwamba hakuna unabii
katika maandiko upatao kufasiriwa
katika maandiko upatao kufasiriwa
kama apendavyo mtu fulani.
kama apendavyo mtu fulani. Manake kuna kipimo hapa lazima uwe nacho. Ukiona mtu anatoa unabii kama anavyopenda, kama anavyotaka yeye, Bwana amegoma. Bwana, hebu sema Bwana amegoma. Bwana, Bwana. Hatutoi unabii na kufasiri unabii Kwa hisia zetu tunatoa unabii na kufasiri unabii kwa neno la Bwana. Sema kwa neno la Bwana. Tamka, sema kwa neno la Bwana. Ehe.
Maana unabii
Maana unabii
haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
yaliyotoka kwa Mungu.
Kwa hiyo ukituletea somjo zako tutazipima kwa neno. Wako wapi wanaotaka kupima kwa neno leo? Wako wapi? Anasema iweni na akili. Yaani wewe unaambiwa tu pokea gari sai na mwaka huu hauishi. Gari unalitoa wapi hilo? Hata kazi hufanyi wewe. Muda wote una beti. Unatoa wapi hilo gari? Acheni kuwa na, yaani kuna vitu vingine ukikaa ukivitafakari unaona hivi hawa watu wameondolewa akili ziko wapi? Na leo tunazitafuta akili za watu zilipo. Unabii wote haujabeba hekima. Unabii wote unaoona unatolewa ndani ya kanisa unaleta mkanganyiko. Uwe na uhakika huyo mtu hana hekima ya Bwana. Kwa sababu hekima ikitokea ikalifunika kanisa, kuna vitu vingine hauwezi kuzungumza. Yamkini Bwana amekuonyesha tu kwa sababu anakupenda. Akamwambia ngoja nikuonyeshe. Mungu alikuwa anaonyesha mtumishi wake Yeremia. Anamwambia Yeremia, mwanangu, unakaa na Pashuri, unakaa naye tu ukiwa unamwamini kama baba yako wa kiroho, lakini ni shetani. Akamwambia ngoja nikufunulie namna Pashuri anavyotenda kazi. Yeremia akafunuliwa. Pashuri kumbe halikuwa mtumikii Mungu madhabahuni, halikuwa anatumikia tumbo lake, halikuwa anatumikia mapenzi ya watu. Kwa hiyo Pashuri akijaa pale madhabahuni anatokea na unabii ambao ameagizwa na wazee. Na nyakati hizi za mwisho wapo watu walio wengi, wapo. Tunakipeleka wapi hiki kizazi? Wapo Pashuri, wakina Pashuri wapo. Pashuri alipoona Yeremia amemkazia, hemsema amemkazia, hemsema amemkazia.
Amemkazia.
Pashuri alipoona Yeremia amemkazia, amegundua kwamba huyu Pashuri anaturisha uongo, anaturisha mapenzi ya watu.
Amemkazia.
Yeremia mteule wa Bwana akaenda madhabahuni, akamgeukia Bwana akamwambia, Bwana, wewe si ndio uliyeniita? Wewe si ndio uliyeniweka mahali hapa? Nataka neno lako lijulikane. Anasema Pashuri hajawahi kuzungumza habari ya kwako. Pashuri anazungumza mapenzi ya watu, hajataja wewe unabii kwa mapenzi ya watu. Na mimi ninatamka juu ya kanisa kwa jina la Yesu, wa mashetani yaachie, kwa mamlaka ya kifalme yaachie. Na mimi ninasimama kama nabii majira haya, kinywa changu kitanena, kinywa changu kitaongea, kinywa changu kitasema, hakuna wa kunizimisha. Kama Bwana aishivyo, hakuna wa kunizimisha. Nitageukia manabii, nitageuka, nitasema, hata manabii waongee uongo, nitabaki peke yangu, nitapiga goti kwa Bwana, na Bwana anadhihirika, na Bwana anadhihirika. Nyakati hizi za mwisho lazima watu warejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haiwezekani. Wakitokea waliobeba kweli ya Bwana ndani ya kanisa wanapigwa. Wakitokea waliobeba ukweli ndani ya kanisa wanazimishwa. Nani azungumze? Nani aseme kwa ajili ya kanisa? Tunaelekea wapi? Akitokea kajamaa kana hela hapo kamekaa tu kama kamungu mtu, kwa jina la Yesu kapotee.
Amen.
Kanakaa tu, kanaamua jinsi ya kumwambia mchungaji. Kanamwambia mchungaji, nataka uende hivi. Wewe sio rahisi kwa namna hiyo. Sio rahisi. Anasemaje?
Yeremia 20 mstari wa 2. Ndipo Pashuri akampiga Yeremia,
Pashuri akaanza kumpiga Yeremia. Ndiyo yanayoendelea kwenye makanisa. Kanisa la Yesu ndivyo vinavyoendelea. Roho za ukengeushi zimekaa. Anatokea tu Pashuri akaanza kumpiga Yeremia. Yeremia kumbe ndiye aliyebeba kitu cha kulivusha kanisa la Israeli. Alikibeba kitu kile cha kuvusha watu. Lakini Pashuri amesimama, ameanza kumpiga Yeremia. Kumbe Pashuri tu angejua ya kwamba Yeremia amebeba jicho, ngoja nimchukue tu Yeremia halafu nimtume mahali pa unabii, aachie unabii na Bwana akajulikane kwa watu. Kaanza kumpiga. Ehe.
akamtia katika mkatale
Akamfunga kwenye mikatale.
uliokuwa pale penye lango la Benjamini lililokuwa katika nyumba ya Bwana.
Ehe. Ehe.
Hata ikawa asubuhi,
Hata ikawa asubuhi,
Pashuri huyo akamtoa Yeremia.
Pashuri akaona mambo yamemzidia, akaenda kumfungulia Yeremia. Hemsema chombo cha Bwana kikafunguliwa tena.
Chombo cha Bwana kikafunguliwa tena.
Hemsema chombo cha Bwana kikafunguliwa tena.
Chombo cha Bwana kikafunguliwa tena.
Hemsema hata wanifunge,
Hata wanifunge,
kesho nitafunguliwa na kazi yangu itatembea vile vile na nguvu itazidi tena.
kesho nitafunguliwa.
Wakina Pashuri wakisimama wakanifungia, Bwana ataruhusu nifunguliwe tena na nitatembea zaidi zaidi nilivyokuwa ninatembea. Ikawaje?
Yeremia katika mikatale. Ndipo Yeremia akamwambia,
Ndipo Yeremia akamwambia
Bwana hakukuita jina lako Pashuri,
Bwana, Pashuri hajawahi kusema jina lako madhabahuni.
bali Magori Misabibu.
Bali Magori Misabibu, yani manake anataja miungu yake. Kwa huyu Pashuri unayemuona sio kwamba nakusemaga wewe. Yeye huyu Pashuri anasimama madhabahuni, lakini huko ametoka kwa mganga. Kwa hiyo amepokea kakoyoyo kwanza kule kutoka kwa mganga, ndiye anakuja kuja tu hapa madhabahuni. Hajawahi kukusema wewe Bwana. Oh, Yeremia akakataa, akageukia madhabahu. Ukiona unapigwa, hacha kufungua kinywa chako kujitetea tetea, wegeukia tu madhabahu, halafu piga goti kwa Bwana, mwambie Bwana, ninajua wewe ni mtetezi wangu. Mwambie Bwana, ninajua wewe hujawahi kuniacha. Mwambie Bwana, wewe ndio uliyeniita, sijawahi kuitwa na watu, sijawahi kuitwa na watu. Mwambie Bwana, ninataja kweli yako. Shida mnataka kujitetea ninyi? Oh, nijulikane, watu watanionaje? Walikuumba wewe. Hebu mwambie jirani kuwa na akili basi. Hebu mwambie kuwa na akili basi. Ni nyakati za mwisho akili zimewapotea watu. Funga ili iweje? Cha Bwana lazima kisimame. Na mimi nataka kufungua watu wa Bwana. Popote nitakakoenda, watu wa Bwana watafunguliwa. Mimi ukinifunga najipotezea muda. Sikuwahi kujiita mtoto wa watu, nimezaliwa kwenye miungu huko. Bwana akanitoa kwenye miungu huko. Akasema huko huko ulikokuwa ninakutoa, utafanya kazi ya Bwana. Sasa wewe unanitishia we kama nani? Fedha yako haitanitishia, uelewe hilo. Ila Bwana na bajeti yangu mimi ya kula na kunywa na familia yangu anayo Bwana. Emsema anayo Bwana.
Anayo Bwana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ya Pashuri utasoma vizuri wewe mwenyewe. Lakini angalia, ndiyo mambo yanayoendelea. Ndiyo mambo yanayoendelea. Ndiyo mambo yanayoendelea. Ninapozungumza kanisa, usiwe na akili ya hapa. Kanisa ni ulimwengu mzima, wote ambao wanaujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Kanisa ni wewe. Jipime uone ukoje. Namba 2, nabii wa kweli anatambulika kwa namna anavyoenenda, unyenyekevu, hekima. Nabii wa uongo anapenda kusikilizwa sana na kufunulia vitu vya ajabu. Nabii wa uongo anapenda kusikilizwa sana, na neno analolizungumza ukilibishia, manake wewe unatafuta ya kutafuta. Unakitafuta cha kwako. Nabii mmoja hivi nikasikia anamwambia mtu mmoja, mimi siko hapa kutaja manabii majina yao, si wajui wa uongo ni wakina nani. Mimi ninawapima kwenye neno, alafu ninajua hii ngoma hii inachakachua hii. Ila ni mimi mwenyewe sitakutajia kokote kwamba eti mtumishi niambie manabii wa uongo ni wakina nani. Sikutajii kwa sababu nikitaja hapa wewe ni mdau, ni mmoja wapo. Sasa sikutajii, uende ukae rohoni uombe mwenyewe. Nabii mmoja akasimama akasema, kwa sababu fulani umesimama unataka na wewe kuwa kidume, kuanzia leo nisikuone kanisani kwangu. Nikajitafakari, wewe una kanisa? Kasema huu ni upuuzi upi uliopitiliza kiasi hiki? Sasa nikajikuta na uaskari unaingia ndani yangu, nikataka kumfuata nikamkamate nikampeleke lock up. Yaani watu ni wa Bwana, wewe una watu. Ndizo spiriti zinazoendelea. Anasimama mtu anasema watu wangu, watu wangu, wewe uliwahi kuumba mtu wewe? Jesus. Nikajua hapa pana shida. Ila ni mimi binafsi. Mimi binafsi.
Manabii wa uongo wakitoa neno, utafikiri wameuliza kwa Bwana, lakini lile neno linapoingia linaruhusu uharibifu. Moja neno la kinabii ambalo Mungu hajaliruhusu litolewe kwa wakati huo, cha kwanza linaachilia uvunjifu wa amani. Cha pili linaleta hofu. Fungua kile kitabu cha Samueli wa pili, nataka tuelekee kwenye maombi. Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 23. Alafu wewe ukitaka kusoma vizuri soma 16 yote, utaelewa huyu mtu anaitwa Ahitofeli ninayetaka kumzungumzia kidogo hapo. Anasemaje 23?
Na shauri lake Ahitofeli,
Na shauri lake Ahitofeli
alilokuwa akilitoa siku zile,
aliyekuwa akilitoa siku za Daudi mfalme,
lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu.
lilikuwa kama vile ameuliza kwa Mungu vile.
Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahitofeli.
Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahitofeli. Sasa nisikilize, ukitaka kuelewa vizuri nenda kaisome sura vizuri ile. Daudi mfalme anatenda kwa agizo la Bwana. Katikati ya ufalme wa Daudi yuko mtu mmoja anaitwa Ahitofeli. Yeye Ahitofeli alichokuwa amekibeba, alikuwa amebeba nguvu ya vurugu. Kwa hiyo akisimama akisema, watu wote wanahamia kwake. Ana nguvu, neno lake lina utisho. Ninakufunulia vitu vilivyoko makanisani, usinishangae, kwani hawapo? Nisikilize sasa. Kwa hiyo Ahitofeli alipokuwa akitokea ni kwenye ufalme wa Daudi, na Mungu ndiye aliyeruhusu mfalme Daudi atawale, lakini shetani amepanda kadude kamoja kenye nguvu kwenye kinywa. Kuna watu wameweka vinywa vya mashetani, wakinena kitu kinakutokea, wakinena kitu unatetemeka. Kwa hiyo Ahitofeli akawa anasimama, akisimama akianza kutengeneza hoja utafikiri ni Mungu amezungumza naye, kumbe ni shetani. Nimekuambia somo ninalofundisha leo ni shetani katika sura ya Mungu. Ahitofeli anatokea. Siku moja Ahitofeli akazungumza. Alivyozungumza Daudi akatetemeka na akakimbia. Akasema huyu jamaa ana nguvu na ameteka baraza langu lote. Manake jamaa alifika hatua akaliteka baraza zima. Akisimama analiambia baraza la mfalme, anasema hii habari imetoka kwa Bwana, lakini kumbe sio Bwana. Anachokiwinda kuwa nguvu ya kifalme. Hao watu tunao ndani ya kanisa nyakati za mwisho. Wewe jifanye tu umerelax, umestarehe, lakini nyakati za mwisho watu wao tunao hawana unyenyekevu, hawezi kusikiliza mwingine anasemaje. Ukiona mtu yeyote hata awe kuhani wa madhabahu hawezi kusikiliza subordinates wake wanasema nini, pana shida, pana shida. Hakuna mwili ambao unaweza ukatembea bila miguu. Mikono ina sehemu yake, macho yana sehemu yake, kinywa kina sehemu yake. Lakini na wewe ukipewa nafasi, usije ukawa kama Ahitofeli huyu. Sikiliza mamlaka iliyo juu yako. Huyu Ahitofeli akawa kiongozi zaidi ya mfalme Daudi, na Daudi akaogopa, akaiona nguvu aliyoibeba huyu shetani. Watu wa namna hiyo wapo. Msipokuwa na hasira mkawafyatua, watalitesa kanisa. Sasa nisikilize, mimi huo mchezo ninao, ninawafyatua, sina mchezo. Yaani hii habari ya kuwaacha siwezi, na wafyatua wakina Ahitofeli waliobeba roho za Ahitofeli, tukawafyatue kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ninataka tuombe majira haya. Kumbe ni mashetani. Wengine tumewapokea kama wachumba vile, baada ya kutupata wakasepa, kisemo cha vijana. Tumebaki na mioyo ya maumivu. Lakini alipotokea utafikiri ni Mungu vile amemleta, kumbe ni mashetani. Kwa hiyo ile neema ambayo Bwana anataka aione kwa nyakati hizi imezimishwa.
Tunachotaka tukiombe ni neema ya Kristo ya nyakati hizi iwe juu yetu. Maandiko yanasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Anasema hivi.
Biblia inasema hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Nisikilize, leo tunataka kujiingiza kwenye upya wa Kristo, alafu tumwambie Kristo, nataka uwe ndani yangu na mimi niwe ndani yako, alafu nitembee kama wewe. Jana nilizungumza neno hili nikasema hivi, hata kama mtu alikukosea kiasi gani, wewe sio Mungu, na usipange kulipiza kisasi. Ukipanga kulipiza kisasi, ujue Mungu atakufyatua muda wowote. Muache Bwana. Anasema kisasi sio cha kwako, usije ukajifanya kama Mungu wewe. Kisasi sio cha kwako, kisasi ni cha Bwana. Kisasi ni cha Bwana. Yeremia alimgeukia Bwana akamwambia, Bwana, wachua wewe, huyu Pashuri hajakutamka wewe, manake na wewe uwe na level hiyo mahali popote palipokaa vita. Shida yenu mnataka kueleweka sana. Unasema nitatokaje hapa mjini, nimeshaaibika. Wacha uaibike. Maandiko yanasema hivi, Bwana ukinyanyua kinyonge kilichodharaulika na kukipandisha anavyotaka, nyenyekea tu wewe, ndicho unachokitaka. Sahi watu yoyote, watu ambao wanajua tumepitia kwenye level za mateso kwa sababu ya aina ya roho zilizojigeuza na kuingia kwenye maisha yetu zikaathiri maisha yetu. Leo tunataka kupiga hizi roho ziondoke kwa jina la Yesu, zituachie yale mavazi ambayo Bwana anataka yaone kwetu. Maanake tunataka sahi kushughulika na ule ukale uondoke kwetu, alafu tuvae vazi la kuwa upya ndani ya Kristo. Simama juu. Nataka niombe na watu hao. Kama yuko mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake, yuko hapa, au alikengeuka, haishi maisha ya Yesu, hakikisha unampa Yesu maisha yako. Hakikisha unampa Yesu maisha yako. Vitu gani vinaweza vikakufanya ukengeuke? Roho za uzinzi, roho za tamaa, za wizi. Zungumza na wana maombi. Kuna wana maombi ambao wamebeba watu, na mpaka sasa ninazungumza wamebeba watu, hawajawahi kuwaachia, lakini wana sura ya kuonekana ni wana maombi. Nataka nizungumze ndani yangu, kila nikizunguka sauti ya tendo hili lililo baya kwenye maisha yangu bado linazunguka ndani yangu, linanitesa. Leo ndo tutahamia hapa, tutafanya finishing leo. Vua hilo vazi, hilo ni vazi, hilo ni vazi. Wengine wameuawa huduma zao. Shetani alitumia njia hiyo hiyo, akaingia kama mtu vile, kama Mungu vile, kama vile ameletwa na Mungu, lakini kumbe alichokuwa na kiwinda ni huduma. Na alivyokumaliza wewe unatembea tu kaa gasha, ukifikiri una Mungu, kumbe Mungu ulishamwacha. Mimi siwezi kukubali binafsi kutembea kama gasha. Huwa kila wakati namwambia Bwana nikague, huwa namwambia Bwana nikague. Nikitoka kwenye huduma nikifika nyumbani namwambia Bwana nikague. Inawezekana nikawa ninazungumza hivi baadaye ukanichukua. Ninataka kwenda mbinguni siwezi. Nikaikosa mbingu kwa sababu ya ujinga. Kwa sababu ya ujinga. Mtu aliyoko hapa anataka kumpa Yesu maisha yake, anataka
Yake anatengeneza
Anatengeneza njia,
tengeneza njia.
tengeneza njia kwa ajili yangu.
Paza sauti yako, sema tena,
Najua Bwana anatengeneza njia,
najua, najua, najua anatengeneza, anatengeneza, tengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Wa namna hii wanaota na vitu vinakuwa dhahiri. Baada ya mashetani kuingia kwenye maisha yao, wakakausha jicho la rohoni, roho ya kinabii
Peke yake anatengeneza, tengeneza njia. Najua Bwana, Bwana, Bwana anatengeneza
njia,
Yeah.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia,
Ukengeufu zilizoliteka kanisa, unapotafuta wateule, tunarudi kwenye mstari na muhimili wako Bwana, kwa jina la Yesu. Rudia maneno haya, sema Mungu uliye hai. Toa sauti, sema Mungu uliye hai.
Mungu uliye hai.
Sema Mungu uliye hai.
Mungu uliye hai.
Ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Ninakutukuza.
Ninakutukuza.
Kwa kuwa umeniona.
Kwa kuwa umeniona.
Na umenisikia.
Na umenisikia.
Maombi yangu.
Maombi yangu.
Ya siku nyingi.
Ya siku nyingi.
Nimekuomba.
Nimekuomba.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Nivue.
Nivue.
Ili vazi.
Ili vazi.
La kale.
La kale.
La uharibifu.
La uharibifu.
La uharibifu.
La uharibifu.
Nivue.
Nivue.
Ili vazi.
Ili vazi.
La mateso.
La mateso.
Nililoteseka nalo.
Nililoteseka nalo.
Maana hivi vyote.
Maana hivi Ninavyovipitia.
ninavyovipitia. Sivipendi.
Sivipendi.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Nimekuja.
Nimekuja.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Nakuhitaji.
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 Nakukabidhi.
Nakukabidhi.
Moyo wangu.
Moyo wangu.
Moyo wangu.
Moyo wangu.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Unipokee.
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 Kwenye ufalme wako.
Kwenye ufalme wako.
Unitumie.
Unitumie.
Kama upendavyo.
Kama upendavyo.
Saa hii.
Saa hii.
Karama.
Karama.
Na kipawa.
Na kipawa.
Ulichonipa.
Ulichonipa.
Nakuletea wewe.
Nakuletea wewe.
Kumbuka.
Kumbuka.
Na majira haya.
Na majira haya.
Ulitaka kunitumiaje.
Ulitaka kunitumiaje.
Na yakomboa.
Na yakomboa.
Yale majira.
Yale majira.
Yaliyoharibiwa.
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 Yaliyozimishwa.
Yaliyozimishwa.
Yaliyosimamishwa.
Yaliyosimamishwa.
Na yaleta.
Na yaleta.
Kwenye mikono yako.
Kwenye mikono yako.
Nianze tena.
Nianze tena.
Nianze tena.
Nianze tena.
Nianze tena.
Nianze tena.
Nikitembea na wewe.
Nikitembea na wewe.
Maana imeandikwa.
Maana imeandikwa.
Mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya.
Mtu akiwa ndani ya Kristo, Amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita.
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 Saa hii nalivua hilo vazi la kale.
Saa hii nalivua hilo vazi La kale.
La kale.
La kale.
Nalivua hilo vazi la kale.
Nalivua hilo vazi La kale.
Liniachie.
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 Hilo vazi.
Hilo vazi.
Hilo vazi.
Hilo vazi.
La maumivu.
La maumivu.
La mateso.
La mateso.
La mateso.
La mateso.
La mateso.
La mateso.
Lililoteka.
Lililoteka.
Karama.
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 Roho.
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 Za majini.
Za majini.
Na mashetani.
Na mashetani.
Na miungu.
Na miungu.
Iliyoniteka.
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 Saa hii.
Saa hii.
Nipo madhabahuni.
Nipo madhabahuni.
Nipo madhabahuni.
Nipo madhabahuni.
Nimegeukia.
Nimegeukia.
Madhabahu yako.
Madhabahu yako.
Hey Yesu.
Hey Yesu.
Nimekuja kwako.
Nimekuja kwako.
Naomba iangalie.
Naomba uiangalie.
Hii sadaka.
Hii sadaka.
Naomba itazame.
Naomba uitazame.
Hii sadaka.
Hii sadaka.
Unikomboe.
Unikomboe.
Shetani.
Shetani.
Alipoingia.
Alipoingia.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Kwa roho ya msaada.
Kwa roho Ya msaada.
Kumbe anabadilisha.
Kumbe anabadilisha.
Ile karama.
Ile karama.
Aliyoweka ndani yangu.
Aliyoweka ndani yangu.
Saa hii.
Saa hii.
Hayo mavazi.
Hayo mavazi.
Hizo roho.
Hizo roho.
Nazivua.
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 Anza kuvua hizo roho, anza kuvua hizo roho. Zitoe hizo roho zote, zitoe hizo roho zote. Ondoa hizo roho zote, ziondoe hizo roho zote. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso zilizokamata macho ya watu, zilizobadilisha macho ya kinabii. Bwana alikuwa na watu, kumbe ni manabii. Halafu mashetani kama haya hapa, mashetani hayo, haya, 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 achia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hey, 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 hey.
Hey, achia, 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 achia. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto. Hey, mavazi yote, mavazi yote ya kutumikishwa, ya kutumikishwa. Mashetani, mashetani, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Haya mashetani yote ambayo yameteka, yameteka, yameteka watu wa Bwana, watu wa Bwana. Rapapashaka sata, rapopopopo seterebo. Mahali popote, mahali popote, mahali popote, kila mateka, kila mateka. Haya, nina mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto. Ageuza mahali hapa, ageuza mahali hapa. Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Unafufua wateule wa Bwana, tunafufua vyombo vya Bwana. Vireje, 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 vireje. Rapa pa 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 pa.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, enyi nyoka na wana wa majoka, enyi nyoka na wana wa majoka, ninawavua ndani ya miili ya watu hawa, ninawavua ndani ya mwili wa watu hawa kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuponda kichwa, ninakuponda kichwa, ninakuponda kichwa, ewe nyoka, wana wa majoka, ewe nyoka, wewe nyoka uliyekaa ndani ya mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, toka ndani ya moyo wake, toka ndani ya nafsi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka ndani yake, toka ndani yake, ninakuponda kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Hey.
Mwache sasa, mwache sasa.
Na moto, tunamimina moto, tunamimina moto, tunamimina moto, moto wa damu ya Yesu unapita, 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 unapita mpaka kule nyuma, unapita kila mahali, unapita kila mahali, unapita kila mahali. Roho zote zilizovamia watoto wa Bwana, zikanyang'anya vipawa vyao, zikanyang'anya vipawa vyao, zikanyang'anya huduma zao, leo tunazidai, leo tunazidai, leo tunazidai kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Leo tunazidai, tunasema, tunaziita kwenye madhabahu, tunaziita kwenye madhabahu, tunaziita kwenye madhabahu, tunaziita kwenye madhabahu. Toka kwenye mikatale, toka kwenye mashimo, toka kwenye mapango, toka kwenye tumbo la kuzimu, toka kwenye tumbo la kuzimu. Mauti yote uliovishwa leo inapigwa, leo inapigwa, leo inapigwa, inapigwa kwa moto, inapigwa kwa moto, inapigwa kwa moto wa damu ya Yesu, inapigwa kwa moto wa damu ya Yesu. Hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, ulipoketishwa na mapepo, ulipoketishwa na mashetani, tunakutoa hapo, tunakutoa hapo, tunakutoa hapo kwa moto wa damu ya Yesu. Unatoka hapo, miguu yako ilipokamatwa inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Ulipofungwa nira, ulipofungwa nira za uovu ziliponyang'anya ufahamu wako, achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Mwache, mwache, ondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mweke huru sasa, mweke huru sasa, mweke huru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ero, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, roho za mashetani toka ndani yake, roho za majoka toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Yes. Vilivyokaa kwenye matumbo ya watu, vilivyokaa kwenye viuno vya watu, vilivyokaa kwenye shingo za watu, vilivyoshika mabega ya watu, leo vinapigwa, leo vinapigwa, leo vinapigwa. Shangae, omba usishangae, omba usishangae. Kataa hivyo vifungo, kataa hivyo vifungo, ni nyakati za mwisho. Kataa hivyo vifungo, achilia moto wa damu ya Yesu, achilia moto wa damu ya Yesu, achilia huo moto, achilia huo moto, achilia huo moto, achilia huo moto, ukatekate kila nira shetani aliyokufunga nayo, kila mikataba ya
Umeteka hatua kwa sababu mashetani, manabii wa uongo waliziona hizo huduma, waliziona hizo huduma, halafu wakawabadilishia watu, wakabadilishia watu, wakabadilishia watu. Haya, karama zinaitwa, karama zinaitwa.
Rapapapashapasa rapapokosata rapokosete. Haya, natuma roho ya Bwana, natuma roho ya Bwana, natuma roho ya Bwana, natuma roho ya Bwana.
Yes.
Anaenda kutikisa, anaenda kutikisa, anaenda kutikisa hayo makaburi, hayo makaburi, hayo makaburi.
Yes.
Yule roho wa Bwana aliyemfufua Yesu katika wafu. Wengine wanatembea ni wafu, hawapelekea roho ya Bwana, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo. Hizo karama zije, hizo karama zije, hizo karama zije, hizo karama zije.
Yes.
Rapashapasatara repapakasanda, karama itoke, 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 karama itoke.
Yes.
Wengine wana nguvu kwenye vinywa vyao, wengine wana nguvu kwenye vinywa vyao, wengine wana nguvu kwenye vinywa vyao. Hayo mashetani walivyojua ya kwamba wana nguvu, wakahamisha vinywa vyao, wanavipeleka. Bwana anaita watu wake wenye madhabahu ya mahali hapa, wenye madhabahu ya mahali hapa. Rosha tairasa rapaposeratika raposarakaripa raposetaripanda raposekarasha yepasaraposa yepapapasatabaropapasa yatari kantari rapasinda raita ikasandomo sata rope pepekesarita yanda ropasita rapokosata rika raimoshata ropopoposa.
Yes.
Roho za mizimu, za mizimu, za mizimu. Haya mizimu yote, mizimu yote ambayo imeingia mkatama karama. Wengine wanaona wanakuwa na hasira kwa waume zao, hawajui hizo hasira zinatoka wapi. Kumbe ni mashetani ameshaingia, ni mashetani ameshaingia. Yoyote anayesikia hasira kwa mume wake na ni mwanamke yuko hapa ameolewa, songa mbele mahali hapa, Bwana akukomboe. Rapopashata yabo rasata resa bakosara.
Haya, hizo huruma zinaitwa, zinaitwa, zinaitwa.
Hey.
Ni ukombozi umefika, ni ukombozi umefika, ni ukombozi umefika, umefika ukombozi. Kwa hiyo damu ya Yesu hakuna kinachosalia. Zinaitwa huduma zote zilizofukiwa malangoni pa shetani, malangoni pa shetani zote zinaitwa. Wanaitwa manabii, wanaitwa mitume, wote wanaitwa, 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 wanaitwa walimu, wanaitwa wachungaji waliozikwa.
Ndio, ndio. Manabii ambao wamebadilishiwa kazi. Manabii ni wa kweli wa Bwana, lakini wamebadilishiwa kazi. Na mitume ambao wanatakiwa kuwa ndani ya kanisa, waombe kwa ajili ya Bwana, waombe kwa ajili ya Bwana, waombe kwa ajili ya Bwana. Wamevishwa mavazi, wengine wanaota wamelala na nyoka, wengine wanaota wako misituni, wengine wanaota wanakula nyama, wanakula vyakula, lakini ni manabii wa Bwana, wanatakiwa kuwepo makanisani. Wameuawa na kafara, wamepigwa na kafara. Rapashababasa. Yesu naokoa, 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 Yesu naokoa.
Ndio, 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 ndio.
Ita watu wako, ita watu wako, Yesu watu wako, manabii wa kweli, manabii wa kweli waliohamishwa na mashetani.
Yes.
Ramabobasatara rapopopopopopopo. Tunawavua mavazi ya kuzimu, vua mavazi ya kuzimu, vua mavazi ya kuzimu.
Haya, haya, mavazi, mavazi, mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu uliovalishwa, waliovalishwa, mavazi ya kuzimu yote uliovalishwa, ukabadilishiwa kazi, ukabadilishiwa kazi, ukabadilishiwa kazi. Leo tunarudisha, leo tunarudisha, leo tunarudisha vazi la kifalme, vazi la utukufu, hilo vazi la giza ulilovalishwa na mashetani, haya mavazi ya kipepo uliovalishwa kwenye huduma yako yanazuia, yanazuia, yanazuia cha Mungu kisionekane kwenye maisha yako. Leo tunaita tena, leo tunaita huo moto, tunaita huo moto, tunaita vazi jipya, tunaita vazi jipya, linarejea, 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 linarejewa, linarejewa. Uso wa Bwana unarejea, uso wa Bwana unarejea. Bwana anakurejeshea sanduku la agano, sanduku la agano, ibada za mashetani. Hayo mavazi yanavuliwa, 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 yanavuliwa kwa moto, yanavuliwa, yanavuliwa kwa moto.
Wa Roho Mtakatifu unapita hapo, unavua hayo mavazi, unavua hayo mavazi, unavua hayo mavazi. Vazi lolote ambalo sio la Bwana linavuliwa, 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 linavuliwa. Bwana anatengeneza vazi jipya, vazi jipya, vazi jipya linatokea.
Hilo ni tangazo rasmi la Bwana. Kila mavazi ya kuzimu, naita nasema mavazi ya kuzimu, hiyo ni amri halali. Nasema mavazi ya kuzimu, waliobadilishwa sura zao, waliobadilishwa na sura zao wakapewa sura nyingine, lakini ni watu wa Bwana, ni watu wa Mungu, wamebadilishwa sura zao. Saa hii kila sura ambazo sio za Bwana kila sura ambazo sio za Bwana Mashetani amevisha watu, mashetani amevisha watu.
toka, toka.
Wengine wamevishwa sura za mauti, wengine wamevishwa sura za kafara. Muda wote wanaona wanapata ajali, muda wote wanaona wanapata ajali. Naita hiyo nguvu ya Bwana inaondoa kila makovu hayo. Roho ya uweza, roho ya mamlaka, rapo shapo sata rapa rapo koseta rasata. Wengine wameuawa kwa sababu ya roho za uzinzi na uasherati, wamevishwa mavazi yasiyo ya Bwana.
Yes.
Tunafunua.
Yes.
Tunafunua.
Yes.
Rapo shata rasanda.
Haya, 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 haya. Haya mavazi yote yaliyovalishwa kwa watu, yaliyovalishwa kwenye sura za watu, watu wamebadilishiwa sura. Leo hii tunatangaza mwisho wa haya mavazi. Leo hii tunatangaza mwisho. Leo vinapigwa, leo vinapigwa, leo vinapigwa, leo vinapigwa kwa moto, kwa moto, vinapigwa kwa moto, vinapigwa
makaburini. Kila roho iliyofungwa ndani ya mizimu, ndani ya miti, ndani ya mizizi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uwe huru sasa, uwe huru sasa. Ninakuweka huru kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa ninatangaza uhuru juu yako, ninatangaza uhuru juu ya maisha wa Nazareti aliye hai.
Haya, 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 haya. Yeyote yule aliyeshikiliwa, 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 ninasema aliyeshikiliwa popote na mashetani, yalipomshikilia hapo, yalipomshikilia hapo, tunatoa tangazo la kifalme, tunatoa tangazo la kifalme, tunatoa tangazo la kifalme, tunatoa tangazo. Hakuna mamlaka iliyo juu ya mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Na kwa mamlaka hiyo wote wanaachiwa. Iliyopata mlango, iliyopata mlango inapigwa, iliyopata mlango inapigwa kupitia masikio yako, kupitia kusikia kwako. Roho zote zilizopata huo mlango zinapigwa, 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 zinapigwa. Ikukomboe, ikafanye vita, ikukomboe. Hiyo kafara ya mauti ya Yesu inafanya vita na kila sadaka iliyokuunganisha. Hiyo neno la Bwana linatungwa, linafanya vita na kila neno la manabii wa uongo. Lilo la Bwana linafanya vita, linafanya vita, linafanya vita, linakuondoa kwenye mikatale, linakuondoa, vinarejea, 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 vinarejea kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Roho za mateso, roho za uchungu zilizopandikizwa na mashetani leo zinaachia, leo zinaachia, leo zinapigwa.